Okay, so karibuni karibuni, naona watu wanaingia hapa. David, Afya Care, Sandra, karibu. Amuntari, CK Best Choice, Florita Vitalis, karibu Florita. Dapa Don Mamba, Pius Justus Mulirie, karibu sana brother. Sofia Matushobia, Amuntari, Rashid Manjala, Nay 7316, Jerry Msechu, karibuni karibuni karibuni. Yeah, so as I said, leo tutazungumzia topic ambayo is very interesting, mambo matatu unatakiwa kubobea kuweza kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao. Okay, mambo matatu ya msingi kubobea kuweza kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao. Na ukifocus katika haya mambo matatu, na hii ni kwa watu ambao wanataka kujenga biashara yani iwe na grow ambayo itaweza kusurvive kwa muda mrefu. Kama wewe upo just kupata pesa ya sasa hivi na nini, this message is not for you. Lakini kama unataka kujenga biashara ambayo itajulikana kwa watu na kila siku zinavyoenda thamani ya biashara yako inaongezeka, basi live ya leo ni kwa ajili yako. Okay, so are you ready? Are you ready? Okay. Karibu Manjala, Jerry, Aisha Masud, Wilson, Israel Michael, African Mamas, CK Best Choice. Karibuni karibuni. Jumbe Electrician, Hian Abbas. Naona leo watu wanaingia ingia, safi sana. I really love you guys. Asanteni kwa kuspare time yenu kwa ajili ya hii live. Okay? So bila kupoteza muda nafikiria tuanze kabla watu hawajaanza kupungua, manake itafika time watu watapungua. Okay? So if you are ready, andika "I'm ready for the live", andika "Yeah, I'm excited". Na tunaanza darasa mara moja. Just to make sure unaniona na kunisikia. Can you see and hear me? Okay, kama unaniona na kunisikia naomba ucomment chini haraka haraka, then bila kupoteza muda tutaanza darasa. Darasa haitakuwa ndefu sana, na nitaacha muda maswali na nitaachia chance ya kuuliza maswali. Okay? Okay, network huku issue. Muntari, pole sana, sijui ni wewe tu au na wengine. African Mamas, yes, yeah. Wilson Israel, yeah. Sophia, yeah. Florita Vitalis, na kuona na kusikia, yeah, I'm excited. Aisha, Alois, yeah. Sandra, yes. CK Best Choice, yeah. Amistai, okay. Good, safi sana. Okay, so these are the three things you need to master kama unataka kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao. Okay, na mimi siongei kwa mtu ambaye anataka kujenga biashara yake ndani ya mwaka mmoja. Siongei na mtu ambaye anataka kujenga biashara yake just miaka 2. Nataka kuongea na mtu anayetaka kujenga biashara yake ndani ya miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10. You want to build a strong solid business, biashara ambayo itasimama kwa nguvu in the next 5 to 10 years. This is your message. Huu ni ujumbe wako. Kwa hivyo kama hapa you are here for the quick money or for the quick fix, for the quick solution, kama wewe upo hapa kutafuta bingo, huu ujumbe si kwa ajili yako, kwa sababu huu ujumbe ni kinyume kabisa kwa watu ambao wanatafuta bingo. Okay? Lakini what you are going to learn today, kitu ambacho utafunza leo ni kitu ambacho kitakusaidia kuikuza biashara yako hatua moja baada nyingine baada nyingine baada nyingine, na itafika time you become so popular, watu wanakuamini, wanakupenda, and kupata wateja itakuwa ni kitu very natural kwako, itakuwa sio issue kabisa. Issue yako itakuwa ni kitu chengine kabisa. Okay? Okay, so number one, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kumaster kama mjasiriamali, whether unafanya kwenye mtandao au nje ya mtandao, is to master traffic generation. Ni kumaster jinsi ya kuwa mbele ya macho ya watu wengi. Now this is very important. Okay? So moja, if kama una wewe kama mjasiriamali kazi yako ni kusolve problem za watu. Kwa hivyo let's say unalenga kundi fulani la watu wenye matatizo fulani, na wewe Kazi yako ni kusolve problem ya watu. So number one, you need to master traffic. Okay? So wewe biashara yako, bidhaa au huduma yako inabidi iwe mbele ya macho ya watu. Kwa hivyo kama biashara, bidhaa au huduma unayotoa inaonekana mbele ya watu 100 kwa siku, ni tofauti na mtu ambaye ana biashara, bidhaa au huduma yake inaonekana mbele ya watu 1,000 au 10,000 kwa siku. So yule ambaye biashara yake inaonekana mbele ya macho ya watu wengi ana probability ya kupata mafanikio makubwa kuliko mtu mwingine. Okay? So as an entrepreneur, kama mjasiriamali, jambo la msingi ambalo unatakiwa kufanya ni kujiuliza every day, jiulize, leo nataka watu wangapi waone bidhaa, huduma au biashara yangu kiujumla, okay? Au brand yangu ionekane mbele ya macho ya watu wangapi kwa siku. Now this is very very important. Watu wengi hawafanyi hivi vitu kwa makusudi, wanafanya natural, wakijisikia leo wanafanya, wakijisikia kesho hafanyi. So this has to be intentional. Okay? So kuna njia mbili za kugenerate traffic. Njia ya kwanza ambayo tunaita the free method. Now the free method, wewe unaamka leo unasema leo aidha nitawapigia simu watu 100 wapate kujua kuhusiana na kitu ambacho nita offer, au unatoka nje unaenda kuonana na watu. Now it is very important kuwa hupo attached na emotion, unakuwa huendeshwi na hisia, kwa sababu problem kubwa au challenge kubwa ambayo mimi naona watu wanayo ni kuwa, let's say anasema kesho watu watanikoma, nitaongea na watu 10 kesho. Anaamka kesho, siku ya pili very energetic, anaruka, leo na list ya huyu John, Salum, Juma, Peter, sijui Michael, sijui Mary, sijui Veronica, ana list yake watu 10 hawa leo, piga ua, lazima niongee nao. Anaongea na wa kwanza, anamwambia no, I'm not interested. Anaongea na wa pili, anamwambia no, I'm not interested. Anaongea na watatu, kwa hivyo anapata rejection, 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 rejection. Siku ya pili energy yake inapungua, anaanza kuongea na watu wachache. Siku ya tatu anapunguza idadi ya watu anaongea nao, mpaka inafika baada ya siku 5 haongei tena na mtu. Now this is very dangerous and this is the problem ambayo inawafanya watu wengi wanashindwa kukua wajasiriamali kwa sababu wana attach result. Okay, mtu ana attach result na kujisikia vizuri. Mtu anataka ajisikie vizuri akipata mauzo, badala ya kuweka ndani ya moyo wake ajisikie vizuri baada ya kuhakikisha akafanya kazi anayotakiwa kufanya. That is when you need to sleep kuwa umefurahi kuwa leo nimesema nitaongea na watu 20 na nimeongea na watu 20. Whether wamenunua au hajanunua, that is not my problem. It is not in my control. Haipo chini ya uwezo wangu. Mwenyezi Mungu ndo atanijalia yule anunue au usinunue. Lakini kazi yangu kubwa ni kufanya jitihada niongee na idadi ya watu 10 kwa siku. So traffic, this is the importance of traffic. Okay? Very very powerful. Okay, so njia ya kwanza is free traffic. Ongea, talk to people. Nenda, ingia, yani you connect with people. Okay? Lakini one thing labda niseme, ukifocus katika traffic usikimbilie kuuza bidhaa. Okay? Na ndio maana rejections zinakuwa nyingi ukikimbilia kuuza bidhaa, kwa sababu watu hawakujui, hawakupendi, hawakuamini. So what you need to do, tengeneza traffic kujenga mahusiano na watu. Build a relationship. Okay? Build a relationship. Kwa hivyo kama biashara yako ina solve tatizo fulani, okay, kama biashara yako tuseme itawasaidia tuseme wanawake wenye kujitegemea kuweza kupata mavazi mazuri ya sherehe, then yani jiposition mbele yao kuwapa value, kuwapa information ambayo itaonyesha namna ya kusolve matatizo waliokuwa nayo. You're getting my point? Kwa hivyo nikupe mfano mmoja. Unaweza ukatengeneza video Ukasema hello, kwa jina naitwa so and so na mimi nawasaidia wanawake wenye kujitegemea kuweza kupendeza katika sherehe tofauti tofauti kwa mfano. Okay? Na katika video ya leo nataka nikuonyeshe nguo aina tano ambazo unaweza ukavaa mwaka 2019 katika harusi. And then you share your value. Ikisha ile video yako unaishare kwa target audience yako. Kwa hivyo inabidi ujiulize, hawa watu wa namna hii wana hang wapi? Wanapatikana wapi? Pengine wanapatikana katika sherehe. Kwa hivyo wewe inabidi uwe unapenda kwenda katika sherehe, kushake mikono nao, una connect nao. You are getting my point. Then mtu akikuuliza, ah, wewe unafanya nini? Ah, mimi nawasaidia wanawake kama nyinyi muweze kupendeza katika sherehe. Okay, ah, really, how do you do it? Okay, and now video naweza nikakutumia, unaweza ukaona. You share that content kujenga relationship. You're getting my point? Okay, so that is the free method. But then kuna method nyingine ambayo mimi naipenda, it is the paid method. Ni njia ya kulipia, kwa sababu ukilipia utawafikia watu wengi kwa haraka, utasave time, kwa sababu kama huja spend pesa utatumia muda, na sometimes muda huna wa kutosha wa kuwafikia watu wa kutosha. Kwa hivyo lakini ukispend pesa kidogo, just kuspend $5 tu katika Facebook, unaweza ukawafikia watu wengi sana. You can reach a lot of people. Okay? So unatengeneza video, unairusha Facebook, unailipia tangazo Facebook, ikisha watu wengi wanapata kuiona. Okay? Ikisha mwisho wa video unaweza ukasema kama umependa hii video na utapenda kupata ushauri wa bure, nipigie simu. Namba yangu hii hapa, nipigie simu, nitakupa ushauri wa bure. Okay? Au nimeanzisha group ya WhatsApp ambayo inatoa mafunzo bure namna ya kutatua hili tatizo. Bofya link iliyokuwepo chini ya hii video kujiunga katika group yangu. Kwa hivyo kaweka malengo, kila siku una spend dola mbili mbili tu kwa mfano. Kwa hivyo ukispend dola mbili mbili, let's say tuchukulie mfano unawafikia watu 1,000 kwa siku, 1,000 kwa siku, 1,000 kwa siku. That means kwa wiki unawafikia watu 7,000. So kwa wiki watu 7,000, kama only 1%, 1% tu ya watu wanakuja kununua kutoka kwako. That means 7,000, 1% ni watu 70. Hata kama tuseme ni 0.1%, unapata watu 7 wananunua bidhaa au huduma unayotoa. You see the power ya traffic. It is very very powerful. Okay? So hili ni jambo ambalo inabidi uwe unafanya kila siku. Na ndio maana unakuta brand kubwa kubwa kama Coca-Cola, Voda, Tigo, they spend a lot of money katika traffic. Wana run matangazo mengi mengi sana kwa mbele ya macho ya watu. Traffic is very important. Very important. Wajasiriamali wengi wadogo wanafanya kosa, wanafanya biashara na duka ikisha watu waje tu. Okay? Sawa, kwa hali ya uchumi sasa hivi, kama unategemea watu waje tu katika duka lako au katika biashara yako, then yani unajiingiza katika hatari, kwa sababu biashara haipo rahisi namna hiyo. So you need to be strategic. Inabidi uwe strategic, unapanga, okay, wiki hii nataka idadi fulani ya watu waweze kuona biashara yangu, waweze kuona bidhaa au huduma nayotoa. This is very very important. Okay? So that is number one, traffic. Very important. Okay? So you need to master traffic. Now kwa wale ambao hawafahamu, ambao sisi tunayo course ambayo we talk about traffic in detail, ni course ya Facebook Insta. Kama hujajipatia hiyo course, basi make sure you get that course. Hii ndo course iliyomsaidia mwanafunzi wetu Zakaria Elanga kuweza kuingiza kipato cha 650,000 ndani ya siku 7. Why? Kwa sababu ameweza kuwafikia watu wengi, na the more people unawafikia, hata kama success ni ndogo sana, still unafanya mauzo mengi. Okay? Hii ni course ambayo imemsaidia Pius Justus. Pius uko na sisi hapa. Pius, you can share. I hope upo hujatoka. Kama kuna jipya limejitokeza tangu last time utatuambia. Lakini Pius ndani ya miezi yake 4 ameweza kugenerate income ya milioni 7 kupitia course hii.
Nani Masud naye Msolomi ameweza kufanya mauzo ya 3 million ndani ya mwezi mmoja kupitia course hii. So if you want to master jinsi ya kutumia Facebook na Instagram kupata traffic, make sure unajinyakulia course ya Facebook Insta. Kwa maelezo zaidi nenda katika website ya nasawateja.co.tz, nasawateja.co.tz. Okay? So that is number one. Traffic, traffic. This is very very important. Okay? But then jambo la pili ambalo unatakiwa kufocus, which is very important. Na kosa kubwa ambalo watu wanafanya, watu wanakusanya traffic, wanakimbilia kwenye kuuza. Now ukifanya hivyo utapoteza watu wengi sana, kwa sababu watu hawakujui, hawakupendi, hawakuamini. So what you want to do is unataka uwafanye watu wakujue, wakupende, wakuamini kabla ya kupromote bidhaa au huduma yako. So ili ufanye hivyo, what are you supposed to do? Ndio unatakiwa ufocus katika jambo la pili, umaster, uwe ubobee katika hili jambo. Okay? Ukiniuliza mimi kitu gani kinatufanya sisi tunaweza kufanya mauzo sana katika biashara yetu, because intentionally tunafanya hii, we do it very very intentional. Jambo la pili ni kujenga jukwaa, is to build an audience. Unajenga jukwaa. Okay? Na kuna majukwaa mengi unaweza ukajenga. Jukwaa ya kwanza, just kupata contact yake tayari umejenga jukwaa. Kwa hivyo mtu ukikatangazo, let's say unatoa value ya bure. Hello, kwa jina naitwa Salum na mimi ninawasaidia labda wanaume wa maofisini kuweza kupunguza vitambi vyao bila kufanya mazoezi. Kama wewe ni mfanyakazi wa ofisini na una kitambi na huna muda wa kufanya mazoezi, basi ndani ya video hii nataka nikupe hatua tatu ambazo unaweza kufuata kuweza kuondokana na kitambi. Okay? Then unampa ile solution. Kisha mwisho unasema kama umependa video hii na utapenda kujifunza zaidi namna ya kuondokana na hilo tatizo, tumeanzisha group ya bure kabisa ambayo itakuonyesha namna ya kuondokana na hilo tatizo hatua kwa hatua bila ya kufanya mazoezi. Kujiunga katika hiyo group, bofya link iliyokuwepo chini ya hii video. Ikisha utapata kuingia katika hiyo group na kupata hayo mafunzo bure. Lakini fanya mara moja kabla group halijajaa. Kama unavyofahamu, group ya WhatsApp ni dogo na anytime watu watajaa. That is what you do. Very simple. Wanaingia ndani ya group, unaanza kutoa value, unaanza kuwapa elimu bure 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 ili kukuwafanya wakujue, wakupende, wakuamini. Then baada ya muda unatoa ofa yako. Very very powerful. Okay, very very powerful. Okay? How many humu ndani mna enjoy darasa la leo? Are you enjoying? Kama mna enjoy naomba uandike "yeah, I'm enjoying." Tupo pamoja. If you are enjoying naomba comment chini. Majala karibu, Max karibu, Ruben karibu. Kama una enjoy comment chini, andika yeah, bofya love ili Instagram wajue kuwa moto unawaka humo ndani. CK Best Choice anasema yeah, I'm enjoying Afya Care. Yes doctor. African Mama's Home, absolutely. Yeah. Alfan, yeah. Okay. Faith Maiko Kambo, yeah. Safi sana. Nay, yeah, I'm enjoying. Yeah, tuko pamoja. Okay, safi sana. Okay. Now, so that is step number 2, unajenga jukwaa. Okay? So one inaweza kawa just kuchukua contacts wakakupigia simu, hilo ni jukwaa tayari. Kwa hivyo unaweza ukawa unatumia message, unawapa tips za bure. Kwa hivyo lengo la kujenga jukwaa ni kujenga relationship, ni kujenga mahusiano. Kuna msemo unasema the money is in the list. Pesa ziko katika jukwaa lako. Au msemo mzuri zaidi unasema the money is in the relationship with your list. Pesa zipo katika mahusiano na jukwaa lako. Okay? So unajenga jukwaa, unajenga mahusiano. Unajenga jukwaa, unajenga mahusiano, unauza. Unajenga jukwaa, unajenga mahusiano, unauza. Okay? Hiyo ndo step number 2. Okay? So unaweza ukajenga kwa kutumia contact zao na communicate nao direct. Unaweza ukajenga jukwaa kupitia group ya WhatsApp. Unaweza ukajenga jukwaa katika Facebook.
Okay? Unaweza ukajenga jukwaa Instagram, YouTube, hizo zote ni jukwaa tofauti. Lakini jukwaa ambalo nimeona is very effective, WhatsApp is very very powerful. Email, mimi napenda kutumia email kujenga jukwaa. Email as well, iko very very powerful, very very powerful. Lakini email unahitaji technology ya kufanya hivyo. Mimi kuna technology natumia inaitwa GetResponse. Naweza naiset sasa ile email inakuwa inajituma wenyewe, inawatumia email kila baada ya siku fulani kujenga relationship, kuwapa dondoo za bure. Okay? So that is step number 2. Step number 3. Okay? Now hatua ya tatu ni kwa watu ambao wapo serious. Kwa watu ambao wapo serious wanataka kujenga biashara ya uhakika kwa yani muda mrefu. Tofauti ya Coca-Cola, Tigo, hizi brand kubwa kubwa unazosikia na biashara ndogo, tofauti ya biashara kubwa na biashara ndogo ni hili jambo la tatu. Because when you understand hili jambo la tatu na ukaifanyia kazi na kila siku ukawa unaiboresha, unaiboresha, I am telling you biashara yako itakuwa kubwa mno. Okay? And this is something ambayo hili ni jambo ambalo sisi wajasiriamali inabidi tulizingatie, kwa sababu pengine hatujui value yake, lakini it is very very powerful. Na hili jambo hili tu inaweza ikakuingizia pesa like crazy, like crazy, bila ya wewe kufanya effort yoyote. Mnataka kujua hili jambo gani? Do you want to know what it is? Labda kabla sijawaambia, nataka mucomment, nataka nijue nani anafahamu. What do you think? Unafikiria ni kitu gani? What do you think? Okay, Faith anasema na enjoy, Mia na enjoy, Wilson, yeah, tuko pamoja, I'm enjoying, enjoyable, yeah, I'm enjoying, yeah, I'm enjoying, yeah, I'm enjoying, but nimechashelewa kipindi. Utaangalia reply Raymond, usijali. Dr. Kiwanga, enjoy, yeah, I'm enjoying, official, yeah. Alois Damas, yes, Dr. David Leonidas, here, I'm enjoying. Yes, Aisha Florivatas, ndio. Wilson, yeah. Yes, ndio. Kuuza, akuuza tushazungumzia, sio kuuza, something else. Dreams Boutique, I don't know, that's why tunakusikiliza. Kuwapa offer, hiyo ipo katika kuuza. It's not about kuuza. Kuuza is, of course, you need to know how to sell. Na hiyo kusell naingiza ndani ya jukwaa. Ndio maana nimesema mambo matatu hadi manne. Hiyo ya nne imo ndani ya. Okay, naona Aisha Masud ameipatia. Branding. It is branding. Okay? Branding. So tuko na madaftari Dr. Said, maana madini ni hatari. Karibu sana. So jambo la tatu is branding. Now what is branding? Okay, tunasikia sana build a brand, branding, build a brand, what is a brand? Branding ni tofauti ya biashara iliyokuwa na uhai na biashara iliyokuwa haina uhai. Kama mtu akikuuliza unafanya biashara gani, ukasema mimi nauza masufuria au nauza vikombe au sijui nauza vipodozi, that means you do not understand branding. Okay? Branding ni kitu ambacho kinafanya kampuni kama ya iPhone au Nike hawatangazi njoo ununue bidhaa. Huwezi hukuti hata siku moja kampuni ya Nike, iPhone, Coca-Cola wakakwambia njoo dukani, njoo ununue bidhaa zetu. Hata siku moja. They do not sell, but they build, yani wanatumia brand kuuza. They build a brand. Okay? So we mwenyewe utajikuta unaenda dukani, unatafuta vile viatu, unanunua. Why? Kwa sababu washajenga brand ambayo inapendwa na watu. Branding. So branding is everything. Okay? Now kitu ambacho hakuna kitu kibaya kama wewe una biashara nzuri na watu wachache wameanza kununua bidhaa au huduma kutoka kwako na wameipenda biashara yako, wameipenda sana zile bidhaa zako, lakini hujajenga brand katika biashara yako.
It is, you do not know how much you are killing your business. You are killing your business. Okay? So I want to share with you a strategy ambayo unaweza ukatumia kuanza kujenga brand yako. It takes time kujenga brand. Okay, it can take you kujenga brand ambayo inajulikana itachukua muda. Maybe 3 years, 5 years, 6 years. It will take time kubuild ile brand. But ukishajenga ile brand, wewe sio your growth ya biashara yako itakuwa kubwa. Na hapa kuna branding ya aina mbili. Branding ya kampuni na branding personal brand. Okay? Now it depends, inategemea upo katika biashara gani. Kama biashara ambayo wewe unafanya inategemea taaluma yako, basi jenga brand yako. You're getting my point? Kwa mfano, kama upo katika biashara ya network marketing. Na network marketing ni biashara ambayo watu wanajoin kwa watu. Kwa hivyo mtu kukuamini ndo atataka ajiunge chini yako, basi wewe huna budi isipokuwa kujenga brand yako. Kwa hivyo unajenga brand ambayo watu wakikuona wanaweza wakakujua, wakakufahamu, wakakupenda, wakakuamini kwa haraka. Why? Because you have a good brand. You're getting my point? Okay? Kama unataka kujenga brand ya kampuni, unaibrand ile kampuni. Okay? Now, what is a brand? But brand ni kitu gani? Jeff Bezos, founder wa Amazon, ana msemo wake, anasema brand au branding is what a customer says about you behind your back. Branding ni maneno ambayo mteja wako anakuzungumzia wewe nyuma ya mgongo wako. Branding ni sifa ya ile biashara yako. Swala la kujiuliza sasa hivi, mtu akifikiria biashara yako anafikiria kitu gani? Je, anafikiria kuwa biashara yako ni kama ya machinga? Je, anafikiria biashara yako ni kama ya ubabaishaji? Je, anafikiria biashara yako ni ya commodity business, kuwatoa pesa nipe bidhaa? Je, anafikiria biashara yako kuwa labda ni adventure? Je, anafikiria biashara yako kuwa kuna trust? What image unataka biashara yako ijenge picha gani kwa wateja wako? What type of image unataka ijenge? Okay? So that is branding. Okay? Now ili uwe na brand nzuri, jambo la kwanza you need to do is kwanza uwe tofauti kabisa na washindani wako. Sifa yako inabidi iwe tofauti kwa 100% na washindani wako. Okay? So let's say unafanya biashara fulani. Angalia biashara nyingine zinazofanana na wewe. Je, ukiangalia biashara yako na biashara ya wale wengine inafanana? Kama inafanana, you have a problem. You're getting my point? So inabidi uanze kujitofautisha na uanze kujenga ile brand. Okay? So kwa mfano, let's say unataka ujenge brand kwa sisi bidhaa zetu, japokuwa bei zake ni za juu, lakini quality yake ni ya hali ya juu. Tuseme kama upo Zanzibar kwa mfano, Zanzibar nzima hamna. Okay? Labda niwaulize swali. Wangapi hapa wako wanaishi Zanzibar? Okay, nitauliza na watu wa Dar vile vile. Kwa watu wanaishi Dar, duka gani ambalo linasifika kwa kuuza simu original Dar es Salaam? Na Zanzibar nitauliza swali hilo hilo. Duka gani linasifika kwa kuuza simu nzuri original Zanzibar? Naomba comment hapo chini. Naomba comment. Are you guys enjoying? Kama una enjoy naomba uandike yeah, bofya love hapo. Sapna, exactly that was what I was thinking. Nilivyouliza hilo swali ndani ya kichwa changu Sapna. Raymond kwa Dar Mlimani City na Zanzibar na duka ndani ya kichwa changu and I'm sure litatajwa hilo duka. Okay, Kiago, I don't know Kiago, lakini Sapna nishaisikia.
For a very long time. Sijui sasa hivi because mimi nimehama Dar zamani. Kwa Dar is Sapna, duka la Sapna ndo wanauza simu original. Zanzibar, waliokuwepo Zanzibar, duka gani linasifika kuuza simu original? Yes, Arusha ni Benson. I agree with you 100%. Sawa, na Arusha nimeshaishi. Benson inajulikana. Unataka simu original, Benson. Now that is what we mean by branding. Kwa wao wamejibrand Muzamil Zanzibar. Exactly. Dar Sapna, Arusha Benson, Zanzibar Muzamil. That is what I mean by brand. Na watu wanasema hizi ukitaka kitu electronics original Zanzibar nenda Muzamil. You're getting my point? So this is branding. Sasa wewe unataka kujenga brand ya namna gani? What type of brand unataka kujenga? You're getting my point? Unataka kujenga brand ya duka lenye bidhaa rahisi rahisi yao. That is a difficult brand ya kujenga kwa sababu kushindana katika bei rahisi is very difficult. Quality, best quality is actually easier to do kwa sababu watu wengi hawataki kufanya hivyo. But ukiweza kuachieve kujenga brand hiyo, I am telling you, you're getting my point. So what type of brand do you want to kujenga? Kama sisi Online Profits tunataka kujenga brand ya kujiposition kama wataalamu wa kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. This is the brand ambayo kila siku tunataka kujenga, and this is what we are thinking. Kwa ndo maana tunaelimisha sana watu, tunajiposition kama wataalamu wa online marketing. This is the brand that we are building. Okay, hilo moja. Another thing that we are trying to build, kwa tunataka kuonyesha yani wateja wetu kuwa sisi tunajali mafanikio yenu, na ndio maana tunafanya live kama hizi. Tuna group, tunatoa mafunzo bure, group ya WhatsApp. Kwa wale hawamo ndani ya group ya WhatsApp, unaweza ukaenda onlineprofits.co.tz/WhatsApp, onlineprofits.co.tz/WhatsApp, utaweza kujiunga ndani ya group yetu WhatsApp, au tuma ujumbe katika hiyo namba hapo unavyoiona hivyo, ikisha utaingizwa katika group yetu ya WhatsApp. So this is how we want to brand ourselves. You're getting my point? Swala wewe unataka kujibrand vipi? Unataka soko likujue wewe uzuri wako ni nini kuliko watu wengine wowote. Unataka yani watu wakifikiria maduka kama yako, je, duka lako litakumbukwa? Na likikumbukwa linakumbukwa na sifa gani? You're getting my point? That is what you want to focus on. You're getting my point? So this is what I mean by branding. Na make sure unajenga brand ambayo wewe hiyo brand unayojenga hakuna mtu anaweza ukashindana na wewe katika hiyo brand. Kama brand yako ni high quality product, iwe ni high quality product kweli, hakuna mtu anaweza akashindana na wewe. Ndio maana hapa nilivyouliza duka gani wanasifika kwa simu original, Sapna wametaja. Unaweza ukasema it's number one maybe. I don't know sasa hivi kwa sababu mimi sipo Dar kipindi kirefu, but at that time it was number one. Dar nzima nenda Sapna. You're getting my point? Kwa Zanzibar inajulikana Muzamil. It's very difficult kucompete na Muzamil katika the highest quality product. You're getting my point? So wewe unataka usifike kwa kitu gani? Kitu gani unataka usifike katika brand yako? Jenga. Kwa hivyo brand ni kama roho ya biashara, na watu wakianza kuizoea ile brand yako, wakaanza kuizoea, wanaanza kujenga attachment na wewe, wanaanza kujenga attachment na hiyo brand. Na hata ikatokezea siku watu wakasema maneno mabaya kuhusiana na biashara yako, utashangaa watu wanakutetea, huwezi ukaamini, huwezi ukaamini. Na hii mimi juzi tu niliweka makala katika Jamii Forum. In fact nilishare video Jamii Forum, na hiyo video ilikuwa kuhusiana na interview nilomfanyia Khalfan wiki iliyopita, jinsi alivyoweza kuingiza milioni 7 ndani ya miezi miwili kupitia mtandao wa Facebook na WhatsApp. Sasa nilivyoshare ile video, kuna watu wakaandika maneno mabaya sana machafu, tapeli huyu sijui nini nini, na nikajua hawajaangalia ile video, lakini mimi sija comment chochote. Lakini haki ya Mungu huwezi ukaamini, kuna watu wamenitetea Nyie hata hamjaangalia video, nyinyi ndo wapumbavu. Yani wameanza kunitetea mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Why? Because nimeweza kujenga brand yangu. You are getting my point? So building a brand can transform your business kwa kiasi kikubwa. Okay? Now how do you build a brand? Kwanza uamue wewe unataka uwe mzuri wa kitu gani. Iwe very clear kwako, mimi nataka nibobee katika biashara yangu, nataka niwe best katika jambo fulani, kuwa hakuna mwingine ataweza kushindana na mimi, na hata mtu akijaribu kushindana na mimi hataweza kunishinda, kwa sababu mimi ndo ninaweka bendera katika hiyo sehemu, mimi ndo nitabobewa katika hilo jambo. You are getting my point? Uwe very clear unataka ubobee katika kitu gani. Jambo la pili sasa, na kuna brand na kuna brand identity. Sasa brand identity, sasa unataka ile sifa yako ijulikane, kwa hivyo unajenga brand identity. Unajenga vipi brand identity? Kwa hivyo logo ni brand identity, website ni brand identity. Okay? Messaging yako, ujumbe ambao unashare kwa watu, matangazo yako, hizo zote ni brand identity. Vitu ambavyo watu walikuwa hakufahamu wanaviona, lakini akiviona anaweza kurelate na brand yako. You are getting my point? Kwa hivyo kama mimi nataka kujiposition kama mtaalamu, kwa hivyo hata matangazo yangu nikirun matangazo natangaza kwa kuelimisha watu kwanza, ikisha ndo natoa offer. Sitoi offer moja kwa moja kwa sababu nataka ile brand yangu ya taaluma ionekane. I have to show people kuwa listen, naweza nikakusaidia kutatua tatizo hili. You're getting my point? So that is very very important. Kwa hivyo kama wewe brand yako unataka kuonyesha kuwa sisi labda ni wasafi. Okay? Kwa mfano brand ya McDonald's, kama mnaofahamu fast food ya McDonald's, wao brand yao ni cleanliness. They are very clean. Kwa hivyo hata picha wanazotumia lazima graphics zake ziwe safi. Huwezi ukaweka ukasema mimi brand yangu sisi wasafi, ikisha logo chafu, graphics ya kampuni chafu. You're getting my point? So it's very very important. Brand identity yako inabidi iendane kwenye brand. You're getting my point? Okay? So labda kumalizia hii point. So kama mjasiriamali ambaye anataka kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao, katika building a brand is very important. Okay? Kwanza uwe na ile sifa, uwe nayo wewe kama wewe na wafanyakazi wako wawe na ile sifa, na every type of communication sifa iwepo. Jambo la pili, you need to anza kujenga brand identity, logo. Okay? Website is very important. Okay? And I want to stress this. Najua watu wengi humu ndani ni wazito wa kumiliki website, but if you are serious unataka kujenga brand ya uhakika huko mbeleni, you need to invest in a website. Na habari nzuri niliyokuwa nayo, kama wengine sijui kama mmesikia au hamjasikia, wengine mmechelewa kuingia, kuna baadhi yenu tutawatengenezea website bure kabisa humu ndani. So if you are interested kutengenezewa website bure, tuma ujumbe katika hiyo namba 0679536927. Ikisha ndani ya siku chache zijazo tutakutumia video kukupa masharti ya wewe kuweza kupata website bure, unatakiwa ufanye nini. Okay? Hiyo offer ni ya muda mfupi, kwa hivyo make sure unatuma ujumbe mara moja. It is not for everyone. Okay? So utapata access ya hiyo offer ya kutengenezewa website bure. Haitakuwa website ya kitaalamu sana, itakuwa ni basic, lakini tutakupa video ambayo inakuonyesha namna ya kuboresha website yako, na tutakuingiza ndani ya WhatsApp group kwa ajili ya kukupa support katika website yako, na utapata kufahamu namna unavyoweza kujibrand kwenye mtandao kupitia website yako, kwa sababu website yako ndio kama duka lako kwenye mtandao. Ni kama sehemu ambayo wateja wako wanaweza wakafika, wakakuelewa, wakaelewa brand yako kabla ya kuamua kutoa pesa kwako. Okay? Labda niishie hapo. I hope mmeenjoy darasa la leo. Kama kuna swali lolote, nawakaribisha maswali yenu. Unaweza ukauliza swali hapo chini sasa hivi. Karibuni. Karibuni, karibuni.
African Mamas anasema enjoyed, enjoyed, enjoyed. Manjala, enjoyable, safi sana. African Mamas, I learned a lot. Nimefurahi. Muhimu ni kuifanyia kazi. You need to take action. Dreams, thanks doctor. You're welcome. Vodacom inanisumbua sana mimi hapa Kimara. Kwa hivyo Vodacom brand yao mbaya ndio maana inakusumbua. Nimeipenda sana doctor. Safi sana. Wenye maswali ulizeni maswali, dakika ni chache, tuna dakika kama 10 tu. Kwa hivyo kama una swali uliza. Dr. Said, tumefahamishana vitu vingi sana, Mungu atakulipa. Asante sana brother Ali. Wow, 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 doctor, today I'm so happy. Nimeelewa beyond expectation. I'm grateful. I hope uta take action. Muhimu uta take action. Anei anasema thanks doctor. Darasa ni kila wiki. Yes, hapa tunafanya darasa kila wiki. Mara nyingi tunafanya Jumamosi, lakini siku nyingine aidha Jumamosi au Jumapili saa 3:30. Lakini mara nyingi ni Jumamosi. Kwa wale ambao wapo interested kujifunza how to drive traffic. Kwa hivyo labda nikitoa summary, vitu vitatu natakiwa kubobea. Jambo la kwanza, namna ya kudrive traffic. Hakikisha watu wanaona bidhaa, huduma. Labda niseme hakikisha unakuwa mbele ya macho ya watu wengi kila siku. Kwa hivyo let's say unaweza ukaanza na watu 10 kwa siku, baadaye watu 20 kwa siku, 30 kwa siku, mpaka inafika wakati watu 500, 1000 kwa siku. Okay, wanapata kuelewa brand yako. Jambo la pili, jenga jukwaa. Jenga jukwaa. Jambo la tatu, make sure unajenga brand yako. Nifanye nini ili kupata kujulikana na watu wengi zaidi kama ndio naanza? Sijui kama uliwahi tangu mwanzo. Traffic, you drive traffic. Unaweza ukaanza traffic kama aidha unatumia muda au unatumia pesa. Kama huna pesa, tumia muda. Nenda ongea na watu, jenga relationship na watu. Shake hands with people, jenga relationship na watu. Watu wakufahamu, wafahamu unafanya nini, wafahamu una solve problem gani, wakujue, wakupende, wakuamini, then that is how you get people to know you. Okay? Au tumia platform kama Facebook na Instagram kuwafikia watu wengi. Njia ambayo mimi na recommend ni kulipia matangazo. Pay for ads, $2 mbili kwa siku, it's not expensive. Okay, utawafikia watu wengi. Unaweza kuwafikia watu 1000 kwa siku. Okay, utawafikia watu wengi, lakini toa value. Toa kitu cha thamani ambacho watu wakikusikia watakipenda na watakuamini na watakuwa ready kuspend pesa na wewe kwa sababu wanaona una nia safi ya kutatua matatizo yao. Hata mimi leo nimeelewa na nimepata hamu zaidi. Nimefurahi sana. Karibu sana. Dokta, kuhusu hiyo website ziko tofauti na hizo nyingine au vipi? Ukisema ziko tofauti na nyingine sikuelewi brother. Hiyo what do you mean? Website gani kwanza? Kuhusu hiyo website ziko tofauti na nyingine sijakuelewa, hebu fafanua zaidi. Nikiwa naendelea kuandaa maswali, let me congratulate you doctor, wewe ni mfano wa kuiga. Asante sana Limo, I appreciate. Doctor, nilijaribu kufungua website but nilikutana na masharti mengi sana, sasa sijajua ni sehemu gani nzuri ya kufungua. Ulijaribu wapi kufungua website na masharti gani umekutana nayo? Okay. Na kama unahitaji website, andika ujumbe katika hiyo namba niloibandika hapo, then tutawasiliana na nyinyi kuhusiana na swala la website. Mimi ni cable operator, je, ninajibrand vipi? Ni wewe uamue utajitofautisha vipi na cable operator wengine. Okay? Na how do you want to differentiate yourself? This is the number one. Kuna nishai kufanya somo hapa la Blue Ocean Strategy. Strategy ambayo inakutofautisha na washindani wako. Wewe unataka biashara yako iwe tofauti kiasi gani na watu wengine? What is your purpose? Unataka uwe tofauti kwa 100%.
Vipi tofauti utofautiane na watu wengine? Ukishaelewa sasa, anza kujenga brand katika hilo jambo lako na focus katika jambo moja. Usiangalie wengine wanafanya nini, usianze kuiga watu wengine. Kosa kubwa wajasiriamali wengi wanafanya, anamwangalia mshindani wake anafanya nini, ikisha anajaribu kuiga. Very big mistake. Okay? Wewe jua unasimama wapi, nasema mimi nitakaa hapa mpaka niweze kusimamisha brand yangu mpaka nchi nzima au East Africa nzima au Africa nzima au dunia nzima wajue brand yangu ni nini. Manjala, nilikuwa napuuza matangazo yako, sasa nimeelewa kwa nini nikufuate au asante sana Manjala. Ndo brand hiyo. Okay? We are building a brand kidogo kidogo. Kwenye kujenga jukwaa hapo ndio naona nahitaji zaidi kuelewa. Ingia katika group yetu utapata kuelewa zaidi. Nenda onlineprofits.co.tz/WhatsApp, onlineprofits.co.tz/WhatsApp. Then tunafundishana namna ya kujenga jukwaa na vitu vya namna hiyo. Dokta, natengeneza pilipili ambayo ni appetizer. Pia hata kama chakula hakina viungo utaila tu. Sasa nafanyaje kujitofautisha na wengine? Maana najaribu kuwaza sipati majibu. Please help. Okay? Now one thing nataka niseme, you always have to think outside the box. Okay? Kama kuna box hili, toka nje ya box, think outside the box. Nataka nikupe mfano wa kampuni ambao wamejenga brand nzuri sana. Na sometimes hiyo brand yako pengine haihusiani kabisa na bidhaa yako. Pengine haihusiani. I give you one example. Kuna jamaa mmoja kutoka Marekani, alikuwa yani ni entrepreneur, yani ana sifa za ujasiriamali. Na siku moja akaenda Uganda kutembea. Kuenda kule akaenda katika kijiji fulani, akakuta kijiji kizima watu hawavai viatu. Ikampend sana, akasema natamani kuwasaidia hawa lakini sina pesa. Ikamjia idea anzishe biashara ya viatu, na akaibrand ile biashara kuwa wewe mtu akinunua pea moja ya viatu, pea moja tutaenda kumgaia mtu Uganda alikuwa hana viatu. Every pair you buy utakuwa unatoa sadaka kwa pair nyingine mtu alikuwepo Uganda. You're getting my point? Kwa hivyo brand yao wamejibrand kama kampuni yenye kuwasaidia watu wengine wenye matatizo. That was their brand. It has nothing to do with the product. Product yake is not the best shoes. You're getting my point? Lakini ni kampuni ambayo ilikuwa inajali kutatua matatizo ya watu wenye shida, na wametumia ile biashara kama opportunity ya kuwasaidia wale watu. Na watu wakinunua viatu wanatumiwa posts, wanatumiwa kadi kabisa, asante sana, ushabadilisha maisha ya mtu mmoja, na huyo mtu ana viatu, wanamtumia picha ya mtu amepata viatu. Just imagine that. You're getting my point? So that is one way. Okay, so think outside the box. Okay, so now of course ukisema upo katika biashara ya pilipili, that is a very competitive market. Ni market ambayo ina ushindani mkubwa sana. So you have to really sit down, umiza kichwa chako, fanya survey, jiulize unataka kuwalenga nani. Okay? Pengine I can give you an example. Pengine pilipili nyingi za watu haziwashi sana. Okay? Ukasema mimi nataka nitengeneze pilipili konki kabisa. Okay? Then ukajibrand, ukasema kwa wale wanaopenda pilipili konki, that could be your brand. I'm just giving you an example, but you need to test. Inabidi usome soko, uliangalie, uangalie tofauti tofauti tofauti, yani uangalie watu tofauti wanapenda nini na nini, na wewe uamue unataka kulenga kundi gani la watu. Ikishajiulize kundi hili wanataka nini, wana value kitu gani, na wewe wape kile kitu wanacho value, na hiyo ndio inaweza ikawa brand yako. Asante sana dokta, na imani kujifunza hakuna mwisho. Vipi kuhusu masharti ya kumiliki website na kulipia TRA na hakuna? Okay, hiyo tuma ujumbe katika hiyo namba. Hiyo ofa ya website bado haijatoka, itakuja kutoka siku za karibuni, tutakuja kufahamishana. Dokta, je, naweza kurusha tangazo Facebook lakini nikatarget watu wa nje? Yes, unaweza. Tumebakisha dakika 3. Wengine waliojoin sasa hivi mmechelewa, poleni, lakini hakikisheni mnaangalia marudio. Dokta, mimi na wazo la biashara ya network marketing.
Nina wazo la biashara ya network marketing, naanza wapi? Sijakuelewa ukisema una wazo la biashara ya network marketing. Unataka kufanya biashara inayotumia mfumo wa network marketing au vipi? Sijakuelewa. Dokta, mimi nataka kuwa Khalfan, utanisaidiaje? Na mimi pia nahitaji. Okay, usijaribu kuwa mtu yoyote, kuwa Ali Zungu basi. Don't try to be somebody else. Okay? Be you. Okay, kila mmoja na safari yake. Wengine walisema wanataka kuwa Tatu Omari, wengine walitaka kuwa Masud Msolomi. Kila mmoja na story yake. Create your own story. Angalia strengths zako, angalia weakness zako, ikisha jenga, jijenge wewe kutokana na strengths yako na angalia weakness yako iko wapi, jaribu kupunguza weakness yako na kupata vizuri sana. Dr. Said, safi sana. Mimi nataka kulaunch biashara mwezi Machi, lakini nilitaka kutoa ofa kwani husika na kuwakatia tiketi za abiria wa ndege na mabasi waweze kukata tiketi wakiwa popote nyumbani. That is a great business idea, Brother David. Lakini sio, it's a tough thing, but ukiikomalia ikasimama vizuri, it is a great business idea. Mimi na prefer kununua vitu online kuliko kuenda kutoka nje ya nyumba. Ukifanya vizuri na ukaweza kujenga brand nzuri ambayo inaaminika mbele ya macho za watu, I'm telling you utapiga bingo. Dokta, kuhusu kulipia matangazo inaenda nchi yoyote au unaweza kuchagua nchi unayotaka? Nchi yoyote unayotaka, you target whatever country. Pilipili konki dokta, safi. Dokta, nashindwa kujiunga na ile huwa kulipia Instagram. Unashindwa kujiunga na nini? Sijakuelewa. Nashindwa kujiunga na ile huwa kulipia, sijakuelewa hapo, hebu fafanua zaidi. Utaratibu wa marudio ukoje? Mimi nilichelewa. Ikiisha hii live, nenda katika bio yangu, ikisha bofya sura yangu, okay, itajirudia. Okay. Tumebakisha dakika moja. Kama kuna swali uliza swali lako. I hope mmeenjoy darasa la leo. Kwa hivyo kwa wale ambao wanataka kutengenezewa website bure, okay, tuma ujumbe katika hiyo namba, ujumbe wa WhatsApp katika hiyo namba. Hiyo ofa yetu ikiwa tayari, tutakutumia video yenye maelezo na masharti gani unatakiwa kufuata kuweza kufanyiwa website bure. Okay? Kwa wenye maswali uliza swali lako hapo chini. Ask your question. Tumebakisha dakika moja. Dokta, unaweka pia hizi zinawekwa YouTube. Alfan, zipo YouTube. Japokuwa mimi sijafocus sana YouTube, lakini nipo katika mchakato kuanza kujenga brand yangu YouTube. Yaani nikitaka kulipia ile Insta adverts nafanyaje? Best choice na kushauri chukua course ya Facebook Insta. Tunayo course ya Facebook Insta, tunaingia in very much detail. Kukufahamisha kwa maneno inakuwa ngumu, inabidi uone ufahamishwe. Tuma ujumbe katika hiyo namba ya simu, waambie nataka kuelewa zaidi kuhusiana na course ya Facebook Insta. Assistant wangu atakusaidia kwa hilo. Chukua hiyo course. Kwa wale jamani ambao hamjachukua course yoyote kwangu, na washauri jamani. Okay? Walokuwepo hapa, walokuwa wanafunzi, oh, muda umeisha. Muda umeisha, ninge nani. Anyway, it was a pleasure talking to you guys. Kwenye maswali au wanahitaji msaada wote, tuma ujumbe wa WhatsApp katika hiyo namba, ikisha tutashauriana zaidi. Ingieni katika group yetu. Mwambie akuingize katika group yetu, ikisha mnaweza mkauliza huko. Talk to you soon.